Hapa wakiwa wamebarikiwa, kesi zimekwisha, lakini pia hati ya mashtaka ambayo tulikuwa tunashtakiwa imekwisha kabisa mara tu baada ya kunywa damu ya Yesu, lakini pia baada ya kula mwili wa Kristo. Amini tu masharti yako yamekwisha siku hii ya leo. Nitaenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako hapa wanauaisha upako nyumbani, lakini kabla hawajaondoka tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwao. Kwanza, heri ya Pasaka.
Na kwako pia.
Hongera sana, umependeza.
Asante sana.
Unaitwa nani, umetokea?
Naitwa Happy Success, natokea Mabibo.
Hongera sana Happy kutoka Mabibo. Ibada imemalizika mahali hapa, umekula mwili wa Yesu, umekunywa damu ya Yesu, lakini pia leo ni Pasaka, mambo mengi yamefanyika hapa. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri sana.
Kesi zimekwisha,
Ndiyo, nimemwona Mungu kwa namna ya kitofauti sana.
masharti pia leo yamekwisha ambayo tulikuwa tunawekewa. Mtumishi wa Mungu amesema yale masharti ambayo ulikuwa unawekewa leo yamekwisha. Unaamini?
Ninaamini katika hilo. Namwamini sana mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu anamtumia kupitia yeye. Watu wengi wanafunguliwa. Kwa hiyo naamini na mimi kesi yangu imekwisha.
Na masharti hakuna.
Hakuna tena masharti, mipaka yote iliyokuwepo imekwisha tena, hakuna mipaka, kila kitu kitaenda vizuri.
Unawaambiaje sasa wale ambao hawajafika hapa wanatazama, leo ni Pasaka, unawatakia nini? Wewe uko katika madhabahu ya Inuka Uangaze, umejionea mambo ambayo yanafanyika hapa.
Kwa ambao hawakufanikiwa kufika, ningewasihi Jumapili wasikose, kwa sababu leo imekuwa ni Jumapili ya baraka sana. Tumemwona sana Mungu. Kwa kama umekosa kwenye ibada ya leo, bado una nafasi, unaweza ukaja Jumapili. Mungu yupo kwa ajili yako.
Amina.
Amen.
Naam, dada huyo leo ni Pasaka, amebarikiwa na ibada hii na tayari anaondoka, anaelekea nyumbani, anaisha upako. Bwana Yesu asifiwe. Baba.
Amina mama.
Heri ya Pasaka.
Na pia asante sana.
Hongera sana. Bwana amefufuka.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya.
Leo tumekula mwili, tumekunywa damu kama ishara ya kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaamini tunapotoka hapa Baba, kesi na masharti yote ambayo tulikuwa tumewekewa yamekwisha kabisa. Una lipi la kuzungumza?
Mimi nakumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amempa ufunuo na sikukuu hii kunywa damu na mwili wa Kristo kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwamba mimi nimefunguliwa mimi na familia yangu. Namshukuru sana Mungu. Ndio.
Je, ni masharti gani ambayo ulikuwa umewekewa na unaamini leo unapotoka hapa hayo masharti hakuna kabisa?
Haleluya. Masharti ni mengi. Usito kwenye familia za Kiafrika kulikuwa na masharti kwamba kuna kiuchumi, kiafya, kimafanikio, lakini namshukuru Mungu sana masharti hayo yamekwisha. Mimi nitafanikiwa, nitaongezeka na kuzidishwa, nitakwenda mbele, sitarudi nyuma tena. Mimi na uzao wangu, mimi na familia yangu katika jina la Yesu.
Amina. Umetokea wapi?
Mimi natokea Boko.
Boko. Kesho ni Jumatatu ya Pasaka, utakuwa hapa?
Kwa neema ya Mungu nitakuwa hapo.
Amina.
Amina.
Na wote wanaendelea kubarikiwa na kuaisha upako nyumbani, na mwingine hapa karibu tuzungumze. Hongera sana, heri ya Pasaka.
Na wewe pia.
Unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Naitwa Joy Crispin, mkazi wa Pugu.
Tazama mbele kule. Umetokea wapi?
Nimetokea Pugu.
Unajisikiaje kwanza baada ya kupokea upako? Mtumishi wa Mungu ameachilia upako wa mapambazuko. Unaondoka na lipi hapa?
Naondoka na ushindi. Maana siku ya leo ni siku ya ufufuo wa Yesu. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vimekufa ndani ya maisha yetu vimefufuka.
Unaamini giza limeondoka?
Limeshaondoka, limekimbia.
Hati ya mashtaka imefutwa, kesi zimekwisha. Yesu amelipa gharama zote. Kesi gani ilikuwa inakusumbua?
Kesi zilikuwa nyingi sana, lakini kesi moja kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya fidia. Tunatakiwa tulipe fidia, lakini nilipokuja kwenye madhabahu haya fidia imeongezeka na natarajia tutapewa fidia kubwa zaidi ya hiyo. Mwezi huu wa 4 utakuwa ni mwezi wa mafanikio ndani yangu na familia yangu.
Na mtumishi wa Mungu amesema unapotoka hapa tamka mafanikio kurudi katika maisha yako.
Namshukuru Mungu, nimeshatamka mafanikio na nimetoa shukrani kwa ajili ya fidia ya nyumba yetu. Tayari nimeitoa, naamini kwamba inakwenda kufanyika na nina amani na imeshafanyika kwa sababu tayari ilishaongezwa na itaongezeka katika jina la Yesu. Naishukuru madhabahu, namshukuru Baba Mwamposa, anatumiwa kama chombo. Kwa kweli tunang'ara, tunaniona nang'ara. Amina.
Amina. Pasaka ya mwaka huu 2024 na Pasaka iliyopita utofauti wake ukoje?
Kwa upande wangu namshukuru Mungu. Kwa upande wangu Pasaka hii imekuwa ni nzuri katika biashara zangu, katika kazi zangu. Naona Mungu akinionekania na kuniinua zaidi katika kazi zangu hasa. Nyota yangu imekuwa na ninaonekana na utaniona katika taifa la Tanzania. Amina.
Sasa kuna watu ambao hawapo, hawajafika hapa katika ibada ya siku ya leo, unawaambia nini?
Ambao hawajafika siku ya leo, nawaomba ibada zingine waje hapa. Mungu anaonekana kupitia madhabahu ya Arise and Shine. Nao amina.
Ubarikiwe. Na mtazamaji, watu ni wengi sana, nikisema nizungumze nao wote hatutoweza. Yupo mtu mwingine hapa tuzungumze kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina dada.
Heri ya Pasaka.
Heri na wewe dada.
Naona una furaha kweli kweli.
Nina furaha.
Furaha yako inatokana na nini?
Yes, ni kutokana na upako ambao nimeupokea leo. Kwa kweli sikutegemea, lakini namshukuru Mungu sana. Nimeona upako live hapa hapa na nimetendewa hapa hapa leo hii.
Upako wa mafanikio, upako wa giza kuondoka, upako wa mapambazuko. Kwako hii imekaje?
Imekaa vizuri sana sana na namshukuru Mungu sana. Na kwa kweli mimi nimetoka Songea, kilomita ni nyingi sana mpaka kufika Dar es Salaam, lakini kwa kile ambacho kimetokea mimi mwenyewe nimefurahi sana. Naona kama tu ni jirani, nawaambia na wengine ambao wana matatizo kama hayo basi waanze kufuatilia Arise and Shine TV kwa ajili ya uponyaji zaidi.
Kitu gani ambacho kimetokea hapa ambacho unasema kimekufanya uweze kubarikiwa zaidi?
Oh, dada, mimi nilikuwa na shida kubwa sana ya mgongo. Mgongo ulikuwa unanisumbua muda mrefu. Lakini kwa kweli baada tu ya mtume kutoa ile nani, kutuambia kwamba tuweke mkono sehemu ambapo pana maumivu au unahisi kuumwa, muda huo huo, yani dakika 5 hazikuisha, nilikuwa siwezi kuinama vizuri, lakini nikaona mabadiliko muda huo huo. Kwa hiyo naamini kila kitu kimefunguka.
Kwa ulikuja huwezi kuinama kabisa.
Nilikuwa siwezi kuinama moja, nilikuwa nainama kidogo na kwa kutegea, lakini sasa hizi nainama vizuri.
Hebu tuonyeshe kidogo ili yule ambaye anatazama na kusikiliza, ambaye anasikiliza hawezi kuona, lakini anayetazama aweze kuona. Tazama kaka anainama na kuinuka. Ulikuwa huwezi kabisa,
Nilikuwa siwezi kufanya hivyo, kwa
lakini leo unaondoka hapa, kesi imekwisha.
kesi zote zimeisha dada, namshukuru Mungu sana kwa kweli. Yeah.
Sasa unamwambiaje yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza anasikia taarifa hizi za madhabahu Inuka Uangaze?
Mimi nawaambia tu yeyote anayesikia taarifa hizi au aliwahi kusikia labda, kwa kweli madhabahu hii inawasaidia watu wengi. Mimi mwenyewe shuhuda namba 1. Nilikuwa siamini, lakini kwa sababu nimefika mahali hapa na nimeona kilichotokea na sio kusimuliwa, ni mimi mwenyewe nimetendewa. Nawaambia nao wasikae kusikiza maneno, wajaribu kuthubutu kuanzia muda huu, kwa kufuatilia kuomboa familia na vitu vingine.
Amina. Pasaka sasa inaendelea wapi baada ya kutoka?
Baada ya hapa niko hapa hapa mjini kwa muda mfupi. Baada ya hapa nitapeleka shuhuda hizi Songea Mbinga. Ili asante dada.
Okay, nikutakie Pasaka njema. Na mtazamaji pamoja na msikilizaji wetu, ni baadhi ya watu ambao wanatoka katika madhabahu hii ya Inuka Uangaze Jumapili ya leo ya Pasaka. Heri ya Pasaka na kwako pia wewe ambao unatutazama na kusikiliza. Tunaelekea ukingoni. Alam Tanzania, usikose upako huu, usikose kuendelea kujiconnect na madhabahu ya Inuka Uangaze kupitia Arise and Shine Tanzania, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Lakini pia usisahau Mwamposa Live. Moja kwa moja utakutana na ibada mbalimbali, mafundisho mbalimbali ya mtumishi wa Mungu katika mitandao hiyo ya kijamii. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa unasikiliza, asante sana ulikuwa unatazama, lakini pia wewe ambao uko nje ya nchi hii ya Tanzania. Mungu akubariki sana kwa kuungana na sisi kuanzia majira ya asubuhi mpaka hapa tumefikia tamati. Hatuna la ziada. Muhimu usiogope, amini tu. 2024 ni mwaka wa kutembea chini ya mbingu zilizofunguka. Kwa niaba ya wenzetu wote kutoka Arise and Shine Media, mimi kwa jina naitwa Mary Steven, nilikuwa na mwenzangu McDora Liston live kabisa kutoka hapa Kawe, Tanganyika Packers, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Asante.